Kwa sasa klabu ya Young Africans imeshakwisha kufika huko nchini Ethiopia kwa ajili ya mchezo wao watakaocheza dhidi ya CBE ya huko Ethiopia. Lakini katika safari yao kumetokea na habari za kusikitisha baada ya kuondokewa na mpendwa wao kabisa. Taarifa hapa nimekusogezea niweze kupatia. Kikubwa tu kama wewe ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi nakuomba uweze kubonyeza neno subscribe, halafu pia udondoshe komenti yako juu ya video hii hapa. Taarifa ni kuhusiana na kifo. Hapa kwenye taarifa ambazo walizitoa usiku huo katika safari yao walipokuwa wakielekea huko, taarifa hizo ziliweza kuzungumza kwamba tanzia. Hapa nasoma barua kama ilivyoripotiwa, kama wanavyosema. Wanasema uongozi wa Young Africans unapenda kutoa pole kwa mchezaji huyo ambaye nakwenda kumtaja, ambaye ameweza kupatwa na huzuni na taarifa mbaya sana, ambapo uongozi wa Young Africans unapenda kutoa pole kwa mchezaji Nickson Kibabage pamoja na wanafamilia, ndugu, jamaa na marafiki kufuatia kifo cha babake mzazi kilichotokea Dodoma. Uongozi wa Young Africans unaungana na wafiwa wote katika kipindi hiki kigumu cha majonzi na unawataka wanafamilia wote kuwa na subira. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina. Basi hizi ndizo taarifa ambapo barua hii iliweza kutolewa na idara ya habari ya mawasiliano ya Young Africans tarehe 11 mwezi wa 9 2024. Basi hizi ndizo taarifa za kusikitisha kutoka ndani ya uongozi wa Young Africans ambapo taarifa hizi zimeweza kuibuka na sasa ndio hizo hapo, huku Young Africans wakiwa huko kujiandaa na mchezo dhidi ya klabu ya SPE katika michuano ya klabu bingwa huko nchini Ethiopia.